Wameniumiza leo mimi na ndugu, na wameona na wamepata taarifa na kila kitu. Hata mimi na ndugu, ina maana yake hata mimi kuna siku akija Musoma, wakitokea lolote mtu asije kulaumu akasema watu wa Mara labda ni wakorofi, wamezoea ukorofi. Sababu nimeumizwa. Sasa kama ndio hivyo, kama timu kubwa ndio zinakuwa hivyo, sasa mimi nimetolewaje vyumbani? Sasa tena utolewaje vyumbani napigwa wakati nimefunguo nimekabidhiwa na JKT wenyewe. JKT wako hapo watatu wamenikabidhi funguo. Mpaka amekuja bosi wao pale anauliza, bana, hao watu si wa Yanga, kwa nini mnaingia vyumba vya biashara?
Haya, anasema ameumia sana mkuu huyo wa ulinzi wa timu ya Biashara.
Mpira wetu Maulidi pamoja na Ticha Tigana bado una usela mwingi sana.
Naam, naam.
Nimekuwa nikizungumza mara nyingi sana, bado kuna usela mwingi, bado kuna uhuni mwingi.
Usela.
Na kwa bahati mbaya sana baadhi ya viongozi kwenye taasisi kubwa kama zinazosimamia mpira pamoja na vilabu wenyewe ndio wamekuwa wakichampion huu usela kuendelea kufanyika. Kwa mfano, kuna tabia ya kihuni tu moja huwa ipo hapa nyumbani Tanzania ya kulinda uwanja. Hivi uwanja unalindwa ili iwe jambo gani? Ni duka lile? Kuna watu wanakuja kuiba magoli yani.
Maana wapo walinzi maalum wa uwanja, wenyewe mnaenda kulinda uwanja.
Hiki ndicho ambacho kinakwenda kutokea.
Naam.
Kwa sababu hao watu wanaenda kulinda uwanja, hao watu wanaenda kulinda vyumba yani. Yaani unaenda kulinda vyumba ili kukiwa kuna kitu gani? Kwa sababu ukiona watu wanaenda kulala siku mbili kabla ya mechi wanalala uwanjani, wanalinda uwanja. Maanake shida sio kulinda ule uwanja. Kuna matukio ambayo yanahusisha na wao kulinda uwanja yanaendelea kwenye mpira wetu. That's why watu wanakwenda kulinda uwanja. That's why watu wanaenda kulinda vyumba. Kwa sababu katika hali ya kawaida, kwa nini timu inatangulia kupeleka watu wakalinde chumba?
Kwa nini?
Yaani kuna kitu gani kinafanyika mle kwenye chumba kuwafanya wale watu waende kulinda? Maana yake watu wote wa mpira wa nchi yetu huwa wanafahamu kuna michezo ya ovyo, kuna michezo michafu inafanyika vyumbani. That's why watu wanataka kwenda kulinda. Kuna michezo ya ovyo na michafu inafanyika uwanjani. That's why wanataka watu kwenda kulinda. Kwa hiyo tunajadili ugomvi ambao unatokea uwanjani na kwenye vyumba, lakini msingi tulipaswa kujadili kile ambacho kinafanyika chumbani.
Ndio.
Yaani Biashara walikuwa wanalinda chumba chao, walikuwa wanaogopa Yanga wataenda kufanya kitu gani mle ndani. Ukisikia Biashara ilikuwa inalinda uwanja, walikuwa wanalinda Yanga waende kufanya kitu gani pale uwanjani.
Na hivi katika hivi viwanja kwani hakuna wale walinzi maalum kabisa?
Naam.
Kwa sababu mimi najua viwanja vinakuwa na walinzi.
Vina walinzi
Hakuna walinzi maalum kwa sababu na hao ni walinzi wa uwanja ambao wanalinda hivi vyumba viwili, yani kwa usalama tu wenyewe.
Wale watu hawawezi kulinda, wala sio usalama Maulidi, hakuna vita uwanjani. Hawa watu wanajua kinachofanyika, watu wa uwanja, kwa sababu kimsingi, kwa mfano, hii ni mechi ambayo imechezwa Dar es Salaam kati ya Young Africans na Biashara.
Aha. Ndio.
Mwenye ule uwanja ni serikali. Serikali ndio analinda ule uwanja, hao ni wapangaji wamekuja. Wapangaji wamefika, kuna mmoja analinda uwanja, mwingine analinda vyumba. Ndio maana nasema haya ni matokeo ya mambo ya hovyo ambayo yanafanyika kwenye mpira wetu, lakini watu wanayakumbatia kwa kuwekeza nguvu kubwa kwenda kulinda uwanja. Yaani nini kinafanyika? Unajua hawa ni watu ambao akienda kucheza mikoani, akienda kucheza Shinyanga, akienda Tabora, huo tunaona unaruka ukuta. Kwa sababu uwanja unaruhusu watu kuruka ukuta.
Ndio.
Huo tunaona ni watu hawa hawa wanapita mahali ambako timu hazipaswi kupita.
Ndio.
Mara nyingi sana tuna kesi pale TFF ambazo huwa zinapelekea watu wanagoma kuingia vyumbani kwenda kubadilisha nguo. Nao badala ya kutibu tatizo la wai timu haziingii chumbani, tunaenda kuwapanisha hawa watu, kuwapa adhabu ya kukaa nje. Ukimtoza Young Africans 500,000 kwa kutoingia ndani, ukimtoza Simba 500,000 kwa kutoingia ndani, hausaidii tatizo, kwa sababu kuna tatizo linaonekana lipo na watu wanalifahamu, lakini wanakwenda mwisho kutafuta kipande kidogo tu. Na kwa bahati mbaya kuna tofauti kubwa Maulidi kati ya hizi shutuma ambazo amezitoa moja kati ya maofisa wa ulinzi kutoka Biashara United na kile ambacho kilitokea kwenye mchezo wa ASEC Mimosas, mashabiki wa Simba dhidi ya mashabiki wa
Ndio. Mashabiki wa Yanga.
wa Yanga. Naam.
Yanga. Hili tukio la leo ni tukio ambalo lina pande moja tu, yaani ni tuhuma ambazo huwezi kuzithibitisha. Huu ni afisa wa ulinzi wa Biashara United anasema amepigwa na watu wa Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo kuna ugumu kidogo kwa hizi shutuma kuweza kuzithibitisha au kuzikanusha, kwa sababu ni one sided. Hatujui hao watu wa Yanga ni kina nani na nani amewajua kama ni watu wa Yanga.
Yes.
Na kama yeye anawajua ni kina nani angeweza kuwataja ili kuweza kusaidia.
Na lengo lao lilikuwa ni nini?
Yes, leo hii ukisema ni Yanga unaweza ukawa uko wrong kwa sababu hauwezi kuiprove. Lakini issue ya uhuni wa mashabiki wa Simba dhidi ya Yanga you can prove kwa sababu ilitokea na ikarekodiwa, ikaonekana on TV. Lakini ndio kile kile ambacho tunakisema.
Simba wakaja na statement ambayo imejaa tukejeli, wananga watani wao, kwa badala ya kukemea tatizo. Maana yake tunaendelea kufuga tatizo ambalo baadaye siku ikitokeza kwa bahati mbaya kubwa, watu wakagharimika maisha yao, yakatokea mambo mabaya, ndio tutakuja sasa tukae tuzungumze kwa vizuri, tuone mambo yanaenda.
Yeah.
Lakini usahau mechi ya Simba ambayo alicheza Ali Hassan Mwinyi pale Tabora, tulishuhudia moja kati ya maofisa ambao wameajiriwa kulinda kwenye ile mechi akimtia mtu mitama pale, na watu wakawa wanaona kama kitu kinachekesha tu.
Tabora, yes. Mwenye taaluma pia.
Askari ambaye amewekwa pale kwenda kusaidia mwanausalama mpira uweze kuchezwa, shabiki ambaye amekuja uwanjani huwezi kujua ametoka Kaliua, amesafiri all the way, anakuja Ali Hassan Mwinyi Stadium, anapigwa mateke na mtu ofisa wa ulinzi, na watu wanacheka tu.
Ndio. Mhm. Ndio.
Hatuambiwi yule ofisa alichukuliwa kitu gani. What if siku wale watazamaji 60,000, wale watazamaji 30,000 wakiamua kudili na wale watu wa ulinzi mle ndani ya uwanjani, kwa sababu watu wanacheka, afisa wa ulinzi anampiga shabiki uwanjani, watu wanacheka tu, hatusikie amekutwa na nini. Mtu alipigwa mitama, watu wakacheka, wakatania, maisha yakaenda. Mashabiki wa Simba tunaona wanafanya vurugu dhidi ya Yanga, watu wanatania tena klabu, mambo yanaenda. Kumewahi kutokea vurugu kubwa sana, mashabiki wa Yanga wakifanyia mashabiki wa Simba.
Ndio.
Unajua yule mmoja kati ya mashabiki maarufu wa Simba anaitwa Big, huwa anatembea sana na timu,
Ndio.
Naam.
amewahi kufanyiwa vurugu na kuchaniwa shati Morogoro. Young Africans inacheza pale, mashabiki wanampiga Big, lakini watu wanacheka cheka, maisha yanaenda yani.
Morogoro.
Ndio hiki ambacho kinatengenezwa, baadaye unakuja kupick matokeo badala ya kuangalia msingi wa tatizo lenyewe.
Ndio, kuna uhuni mwingi, kuna usela mwingi kama anavyosema Oscar katika soka letu Ticha Tigana, na hivi vitu vinaonekana kama havikemewi kiasi cha kutosha, kwa sababu watu walitegemea adhabu kali za watu wanaofanya uhuni kama huu, mtu afungiwe kujihusisha na kwenda viwanjani.
Yeah. Yeah. Katika soka. Naam. Vikemeo. Nini kali ya ya na wanazozifanya.
Ndio wenzetu adhabu wanazitoa, mtu kwa unakupiga ban uende viwanjani.
Yes. Na ni kweli
Lakini hapa sio klabu ndio inaangushiwa rungu, inapigwa faini 500,000 sio nini, siku ya pili yule mshabiki tena anaenda kufanya uhuni sehemu nyingine.
ya yupo uwanjani. Ya, niseme hata Oscar amezungumza vizuri kuhusiana na ushahidi ambao unaweza kupatikana kwa yule kiongozi wa biashara. Lakini nadhani pia katika uwanja kuna monitoring ya CCTV camera. Inaweza ikawa ni sehemu ya kwanza katika misingi ya kutafuta ufumbuzi.
Zina operate.
I don't know kama zina operate au la hasha, lakini naamini yes, security film iko vizuri kwa sababu hata Ulaya sehemu ambao wanamkamata shabiki mkorofi wanamng'amua kwa kupitia CCTV camera, alafu wanampiga picha, wanazitengeneza katika mfumo mzuri.
Huo ni mtihani mwingine.
Kila kiwanja ambacho atatakiwa kuingia kunakuwa na picha ya kwake ikimkataza kitu hicho. Lakini mimi niguse kwenye nafasi ya vurugu hasa za mashabiki kwa mashabiki. Dunia ina visa na mikasa mingi kuhusiana na mashabiki kugombana uwanjani. Mimi niseme ukweli, pamoja na uzoefu wangu wa kucheza viwanja vyote viwili, shamba la bibi.
Maanake nitaka kukuuliza mimi wewe, kwa sababu umecheza umuhimu wa ulinzi
Naam. Ndio. Wa ulinzi ni mkubwa sana, niseme ukweli, pamoja na kucheza viwanja vyote vile viwili. Kwa Tanzania hatuna kesi ambayo iliripotiwa kwa ufasaha kuhusiana na vifo ambavyo vilitokea labda uwanjani moja kwa moja.
Ndio.
Lakini nitoe mfano sehemu ambayo nilikwenda kufanya kazi, ilikuwa ni nchini Ghana. Ukifika uwanja wa Accra Stadium, pale nje pana sanamu ya mtu amembeba mwenzake kwamba sasa tusaidizane. Na hii ilitokana na vurugu zilizotokea mwaka 2001 Heart of Oak dhidi ya Asante Kotoko. Believe or not, katika rekodi ya kidunia ya watu kufariki wengi uwanjani ilitokea Ghana, watu 140. Ni namba kubwa sana, si jambo zuri la kuli entertain. Na wakati nafanya tour uwanjani, mlinzi ambaye ana uzoefu na miaka mingi ananisimulia kisa hichi, mzee yule machozi yanamtoka, pamoja na kilikuwa kimepita labda mimi nilikuwa 2019, imepita takriban miaka 20 kwa sababu.